Maandamano ya vijana wanaotambulika kwa jina la Gen Z yaliyotikisa Kenya na kufikia hatua ya Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri kama moja ya shinikizo la vijana hao. Maandamano yenyewe yameiacha Kenya bila ya kuwa na baraza la mawaziri, lakini inaendelea kukadiria hasara kubwa inayosababishwa na kulemaa kwa biashara ya shughuli za uchumi. Msemaji wa serikali Mwaura anasema kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na mamlaka mapato Kenya KRA, taifa hilo limepoteza mapato yenye thamani ya bilioni 6. Mwaura sisitiza kwamba serikali imehuzunishwa na anguko hilo la mapato na kusisitiza kwa sasa hawatoruhusu maandamano katika jiji la Nairobi ili kuepuka hasara zaidi. Katika hatua nyingine, kiongozi wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema amepata somo kutokana na kilichofanywa na vijana na kuwataka wahakikishe wanalinda amani na usalama wanapofanya vitu vyao. Mudavadi ameomba vijana kuhakikisha wanaweka taifa lao mbele na kutambua wao ndio wanapaswa kuijenga nchi na si kushawishiwa ili kuibomoa. Kiongozi huyo wa mawaziri amesema wataendelea kufanya kila linalowezekana kuwasaidia vijana ili kutimiza malengo yao ikiwemo ya kupata ajira. Tayari imetimia juma moja tangu Rais Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri, huku kukiwa na maandamano ya hapa na pale yakitaka hatua zaidi zichukuliwe na serikali kushughulikia malalamiko ya vijana wa Gen Z.
Extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans.
Nordin Selemani, Azam News.